Nchi yetu ni tajiri. Maneno haya yamekuwa yakizungumzwa sana na viongozi waasisi wa taifa letu na hata Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5 kwenye hotuba zake mbalimbali haya yamekuwa akiyarudia. Sasa kwa Watanzania wengi wa kawaida unaweza ukasikia maneno haya usiyaelewe vizuri zaidi au ukajaribu kutafakari kwa kina au ukaelewa katika upeo tofauti. Lakini mimi kama mwakilishi wake katika mkoa wa Geita, kwa muda niliokuja na utajiri na dhahabu niliyoisikia nikiwa mdogo na ninapoona, kweli hii ni nchi ni tajiri kweli kweli. Kwa dhahabu ambayo kilo moja inakwenda karibu milioni 98 na upatikanaji wa dhahabu katika mkoa wetu, kwangu nimeona Tanzania tunatakiwa kweli tuwe donor country. Naomba niongelee kwa ufupi kwa dhahabu nilivyoona jinsi ambavyo kulikuwa na changamoto ambavyo imesababisha hata mkoa wetu usionyeshe muonekano kwamba ni mkoa wenye utajiri mkubwa sana. Katika mkoa huu kuna wachimbaji wengi sana wadogo na kuna migodi ya kati na mgodi mkubwa mmoja. Katika mgodi mmoja mkubwa kwa miaka 6, huu mkoa ulitangazwa rasmi mwaka 2012, lakini kwa miaka hii 6 ya mkoa huu mgodi mkubwa umetoa zaidi ya kilo 101,121. Lakini migodi yote mingine wachimbaji wote wadogo wametoa kilo 8,024. Kwa hiyo ukiangalia utagundua kwamba kwa pato la dhahabu, uchangiaji dhahabu iliyokuwa inapatikana kwa wachimbaji wote wadogo na wakati haijafika gramu 900 kwa siku. Sasa hii manake ni nini? Manake mchango wa wachimbaji wadogo wadogo, migodi kidogo ya kati, plant zote haijafika 2% ukilinganisha na mgodi mmoja tu wa GGM. Hizo takwimu mimi zilinipa ukakasi, sio takwimu zilizonyooka. Lakini nikaanza kufanya utafiti mfupi kuangalia kitu gani kipo. Lakini nikagundua kuna baadhi ya mapungufu makubwa tuliyokuwa tunayo. Ni kwamba eneo hili ndio sehemu lenye utajiri mkubwa. Lilikuwa linahitaji nguvu kubwa ya monitoring na kutengeneza mifumo ya udhibiti, ufuatiliaji. Na tayari Mheshimiwa Rais alishatuonyesha njia. Aliviruhusu na kuviagiza vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kama timu vitima viweze kufanya monitoring kwenye hizi mitambo inayochakata dhahabu ili kusiwe na udanganyifu. Hilo limesaidia sana. Japokuwa na mabadiliko kidogo ya sheria yamesaidia pia kuongeza pato. Lakini pamoja na hayo ni kwamba tuliona kwamba carbon ilikuwa inasafirishwa. Na carbon ni materials ambayo iko porous, inanyonya dhahabu. Kwa hiyo ili uipate dhahabu lazima uweke carbon, ipitie kwenye plant iweze kunyonya, unaitoa. Kwa hiyo hatua ya mwisho ni kwamba ile carbon sasa unakwenda kuichoma ili iweze kufanya nini? Kupatia dhahabu iweze kutoka. Processing. Na kuna plant zinaitwa elusion plant, kazi yake ni kufanya hivyo. Kwa hiyo kwa muda mrefu hawa wenye vat leaching, mitambo hii ya kutengeneza kutoa carbon kwa ajili ya kwenda kwenye elusion plants, walikuwa wanatoa taarifa kwenye ofisi yetu ya madini ya kanda kwamba mimi napeleka tani 2, napeleka tani 3, napeleka tani 4 Mwanza kwa ajili ya kufanya nini? Kuprocess nipate dhahabu yangu. Wanaandikiwa. Lakini ofisi ya madini haina mzani. Anayeandika kibali hajathibitisha kwa kilo. Hilo sio kosa dogo. Ukikosea takwimu na namba, tayari hata dhahabu inayopatikana hautakuwa na uhakika nayo. Lakini tuna uwezo wa kupima dhahabu ikiwa ndani ya carbon, tukagundua kwa tani moja tunaweza tukapata kiasi gani cha dhahabu. Inapimika. Hili jambo linafanyika kisayansi. Science ina majibu katika maeneo hayo. Kwa tulikuwa tuna taarifa ambazo hatuwezi kuzithibitisha. Kwa nikasema hapana, tunahitaji tufanye mageuzi makubwa kama mkoa na kushirikiana na ofisi ya madini, nikishauriana kwa sababu ofisi ya madini inawakilisha wizara. Tunapokuwa sasa na uwezo wa kutumia teknolojia kupima uwezo, unapeleka carbon kiasi gani, inazalisha dhahabu kiasi gani, inatupa uhakika wa mapato na matarajio yetu sisi kama mkoa. Lakini baada ya Kuona dhahabu carbon ina changamoto, lakini pia wizara pia ililiona hilo, na wizara pia kumbe ilikuwa na ilishaliona ilipotangaza carbon isitoke mahali hapo inapozalishwa, ibakie hapo hapo, wenye plant waende huko huko. Hii mimi ilinipa faraja kama mkuu wa mkoa, lakini tuliyoyafanya kama mkoa wa Geita ni yale ambayo pia yamefanywa Mererani. Kujenga ukuta wa Mererani, siangalii ile physical structure. Ukuta ni manake ni mechanism ya kulinda rasilimali za nchi. Hilo ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo Watanzania tuna haki ya kusikia mwelekeo wa Mheshimiwa Rais na kujua nini Tanzania inataka. Mheshimiwa Rais anataka kitu gani kifanyike, ambaye amechukua dhamana kubwa ya kuwaongoza Watanzania katika uchumi wa viwanda, uchumi wa kati. Lazima tufuate direction kubwa anayotuelekeza yeye, kwa sababu yeye hakurupuki, anashauriwa na wataalamu waliobobea. Tume zimeundwa, zimeangalia kwenye upande wa madini jinsi ambavyo hakujakaa sawa sawa. Kwa na mimi nikasema hapana, lazima na mimi nijiongeze. Nikaunda kamati yangu ikazunguka mkoa mzima, ikaangalia kitu gani kinafanyika, ikaona bado tunapoteza mapato. Kwa hiyo kwa tamko hilo la kuzuia carbon, hebu fikiria mwezi wa 5 carbon iliyopatikana mkoa wa Geita, dhahabu iliyopatikana kutokana na processing plant za hapa ilikuwa kilo 20. Mwezi wa 6 ilikuwa kilo 104 ya dhahabu. Mwezi wa 7 tuliotoka juzi imefikia kilo 141.3. Ni kwamba sasa tunakwenda juu, lakini bado tutaendelea kudhibiti kwa kiwango kikubwa na kuhakikisha kabisa tunazuia carbon. Geita ni tajiri. Kwa hiyo kwa kipindi hichi kifupi tayari tumeweza kupata hivi. Lakini kubwa pia kwenye upande huu, sisi kama mkoa tumetenga maeneo maalum kwenye kila halmashauri. Ukienda Mbogwe wana eneo lao maalum, wamelikubali, wamelitenga kwa ajili ya hizo plant zote processing. Ukija Geita mji wana maeneo yao maalum, na hizo plant tayari zipo, na mimi nimeshazikagua na nimefungua baadhi ya plant. Ukienda halmashauri ya Geita wilaya wana eneo maalum wamelitenga. Haya maeneo yana faida nyingi kubwa. Kwanza, kama serikali ni rahisi kufanya monitoring, kusimamia ili tujiridhishe na pato letu linapatikana. Ni majukumu yetu kama serikali kukusanya kodi, halmashauri kukusanya pia ushuru husika kwa ajili ya kuendesha na kusaidia katika huduma za kijamii na mambo yote ya kiutawala. Kwa hiyo hili ni jukumu kubwa sana. Lakini pia kwa sababu tunavitumia vyombo vyetu, unapokuwa na maeneo yaliyotawanyika matano yaliyotawanyika na ukawa na maeneo 100 yaliyokaa sehemu moja, hawa watu 100 waliokaa sehemu moja ni rahisi kuwahudumia kuliko watu watano waliotawanyika. Ni gharama kubwa, wako sehemu mbali, vigumu kuwa monitor, na hii ni dhahabu, inatakiwa kulindwa, ni rasilimali kubwa mno, ina thamani. Kwa hiyo njia sahihi ya vyombo vyetu ni kujiridhisha na taratibu zote za kiulinzi, ikiwemo tu maeneo wakati wa kuprocess tufahamu kama serikali tuwe na kamera za kuangalia mnyororo mzima wa uzalishaji wa dhahabu ili tujiridhishe kwamba hakuna cheating ya aina yoyote ile.